Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa kipindi hiki. Karibu tena katika kipindi chetu tunapoongelea masuala ya mafanikio, mafanikio ya kiimani, mafanikio ya kiuchumi, mafanikio ya namna yeyote yale. Kwa hiyo nikukaribishe katika kipindi chetu hiki tena, tuweze kuona ni namna gani ambavyo tunaweza kwenda katika maisha yetu. Siku ya leo nilipenda sana au natamani sana kuzungumza na wafanyabiashara au wajasiriamali, wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali. Kwa hiyo Mungu amesema pamoja nami kwamba siku ya leo au katika video hii tuone namna gani ambavyo tunaweza kujifunza kupitia biashara. Ninajua watazamaji wangu wengi wafanyabiashara, hata kama sio wafanyabiashara, lakini wahangaikaji, wanakutana na watu mbalimbali, wanakutana wateja. Nafikiri haya mafundisho ya leo yatakusaidia. Na kwa hiyo nataka kuzungumza habari ya biashara. Na unajua Biblia haina shida juu ya biashara. Lakini tatizo kwamba biashara yako unaifanya katika mfumo gani. Biblia haina shida juu ya biashara. Biblia inaruhusu kuwa na biashara, na ndio maana tuna Wakristo wafanya biashara, tuna wachungaji wafanya biashara, tuna maaskofu wafanya biashara. Kwa hiyo kufanya biashara sio tatizo, lakini shida unaifanyaje hiyo biashara. Kwa hiyo leo ukisoma Mathayo sura ya 13. Mathayo sura ya 13, tuone kwanza Biblia inasema nini juu ya biashara. Mathayo 13. Mathayo 13 mstari wa 45. Mathayo 13 mstari wa 45, Biblia inasema kuwa tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyonavyo vyote akainunua. Unaona? Kwa hiyo ufalme wa mbinguni unafananishwa na biashara. Kwa maana hiyo, na haya maneno ni ya Yesu mwenyewe, alikuwa akitoa mfano. Akasema ufalme wa mbinguni unafananishwa na mfanyabiashara ambaye anaona lulu nzuri, au anaona kitu kizuri, au anaona mzigo mzuri, anaona bidhaa iliyo nzuri, kama inampendeza na inafaa kwa biashara, anasema ya kwamba anakwenda anauza alivyo navyo, na akishaviuza anakuja ananunua ile ili aweze kufanya biashara. Kwa sababu mfanyabiashara anapoona bidhaa iliyo njema anafurahi sana. Ana uwezo wa kuacha kila kitu alichonacho, akakiuza, akaanzisha biashara ambayo anaona inamlipa. Lakini pia ukisoma Luka 19, Luka 19, Luka 19 mstari wa 13. Luka 19 mstari wa 13. Biblia inasema kuwa akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapo kuja. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mfano ambao Yesu aliutoa kwamba kuna mtu ambaye anasema ukianzia 11 nasema, ukianzia 12 nasema, basi akasema mtu mmoja kabaila, na maana kabaila ni mtu ambaye anaweza akawa mfanyabiashara, anaweza akawa ni mkulima, lakini maana yake ni tajiri mkubwa. Tajiri mkubwa. Alisafiri kwenda nchi ya mbali, ni mfano ambao aliutoa Yesu, ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika utumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia fanyeni biashara hata nitakapokuja. Kwa hiyo ukiona sasa katika kile kifungu, sitaki kueleza kabisa kwamba Waliondoka, huyu wa kwanza watu 10, kila mmoja alipataje, kila mmoja alipataje na ilikuwaje, lakini walifanya biashara kila mmoja kwa uwezo wake. Lakini nachotaka kukuambia tu kwamba hapa, mtazamaji wangu, wa kwamba biashara sio tatizo, lakini tatizo unaifanyaje. Na hata ukisoma katika hii mistari inasema lakini watu wa mji kuanzia 11 wake walimchukia, akatuma wajumbe kumfuata na kusema, hutamki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyowapa kila mtu kwa biashara yake. Ukisoma pale sasa ukaona akaja wa kwanza akasema alivyopata, akaja wa pili akasema alivyopata, mpaka mtu wa 10. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Yesu alikuwa anajaribu kuonesha namna biashara unavyoweza kuzalisha. Kwa hiyo sasa tunaposema biashara au ninaposema biashara, kila mmoja anafahamu kwamba biashara ni nini. Ni shughuli yoyote ambayo inahusisha kununua na kuuza. Unanunua, unauza. Bidhaa kama huduma kwa lengo la kujipatia faida. Kwa hiyo lengo kubwa pale ni faida. Unaposikia biashara, maana yake kwamba unanunua kwa bei ya chini, halafu unauza kwa bei ya juu ili uweze kupata faida. Sio ya juu sana, maana unaweza ukafikia sehemu kaiba. Ni katika ile bei ambayo iko kwenye soko kwa kipindi hicho, kwamba hapa tunanunua hivi, ambayo labda kwa jamii, sehemu kubwa ya jamii inaikubali. Na hapo maana yake kwamba unatengeneza faida. Kwa hiyo hiyo ndiyo biashara. Kwa hiyo leo nikasema ya kwamba nikamwomba Mungu sana kwamba katika hili eneo la biashara nataka tuangalie eneo linalohusu mteja. Eneo linalohusu mteja. Tuangalie eneo linalohusu mteja kwa sababu tumekuwa na shida sana. Shida sana. Tumekuwa na shida kwamba mteja ni nani, inakuwaje wateja, nina wateja watano, mara wanapungua, mara wanakuwaje, namna ya kukaa na wateja. Kwa hiyo hapa tunaposema mteja ni nani, mteja ni mtu yeyote, inaweza ikawa taasisi au mtu yeyote mwenye mahusiano anayekuja katika biashara yako, ananunua bidhaa zako. Kwa hiyo huyo ndiyo mteja. Kama ni ofisini, anakuja unamhudumia, huyo ni mteja. Lakini sio mteja, sio lazima awe anayenunua bidhaa au huduma kutoka katika biashara yako leo. Anaweza mtu akaanza leo, mkajenga mahusiano leo, lakini akaja akanunua huduma yako baada ya mwaka, baada ya miezi 6, baada ya miezi 3. Kwa hiyo huyo naye mteja. Hata yule anayekuja na kuuliza au kutembelea biashara yako, huyu naye ni mteja vile vile. Kwa hiyo watu wanaopita madukani, anauliza hiki unauzaje, hiki unaulizaje. Wataalamu wengine kwa lugha rahisi wanaita kwa lugha ya window shopping kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo hawa nao ni wateja, lakini tumekuwa tukiwadharau, tumekuwa tukiwapa lugha chafu, tumekuwa tukiwagombeza. Usishike hicho, unanunua, una hela, bei gani hapo? Unamtajia bei unayojua. Huwezi ukajua, yawezekana anafanya hivyo kwa sababu huyu ni mteja. Kwa hiyo hata yule anayekuja kuuliza na kutembelea biashara yako naye ni mteja, unatakiwa umheshimu. Nitaje tu mambo ambayo hutaki kuyafanya kwa wateja wako, mambo yasiyofaa kuyafanya kwa wateja wako. Nimesema biashara ni nini? Sasa nimekwenda moja kwa moja kwenye kipengele kinachohusu mteja ni nani. Sasa nikutajie mambo yasiyofaa kwenye biashara yako. Jambo la kwanza, unapopata mteja, usibishane na mteja. Usibishane na mteja kuonekana labda unajua sana. Mabishano yako au mtindo unaotumia ni wa kumshawishi kwenye biashara yako, lakini usimbishie sana, anaweza akakata tamaa akaacha kununua bidhaa yako. Lakini kingine, usimchanganye mteja kwa maelezo mengi. Usimchanganye kwa maelezo mengi. Wewe unayenitazama na una biashara yako, usimchanganye mteja kwa mambo mengi. Kuna wateja ambao hawapendi mchanganyiko wa namna hiyo. Usimuuzie mteja zaidi ya kile anachoweza kutumia. Maana yangu ni nini?
Unaweza ukang'ang'aniza kumuuzia, yani mteja sasa una labda mteja anataka kununua redio hii, lakini wewe unamuonesha redio nyingine. Kwa hiyo usimng'ang'anize kwamba akapanda kwenye kiasi ambacho hana uwezo wa kukifanya. Kwa hiyo wewe mpe kulingana na ambavyo yeye anavyosema kwamba mimi niko katika level hii, nina kiasi hiki. Ongea naye, zungumza naye aweze kukubaliana na hilo eneo alilo nalo. Kwa sababu unaweza ukamuuzia bei kubwa, akafika nyumbani mteja huyu akajuta, sema hela zangu nimepoteza, akakuogopa mpaka akaiogopa na biashara yako. Ni kweli utakuwa umeuza, lakini unaweza usimpate tena huyu mteja. Kwamba huwa nikienda lile duka, yule anang'ang'ania, anasumbua sana, anasumbua sana. Anaweza akakuuzia kitu hata ambacho hujapanga. Kwa hiyo sio vizuri kumuuzia mteja kitu ambacho hana uwezo nacho. Kingine, usikate tamaa mteja anaposema kwamba bei ni kubwa mno. Kuna wateja ambao kwa lugha rahisi au kwa lugha tuliyoizoea kwamba wanapenda sana kubageni. 300,000 anakwambia nina 200,000, nina 100,000. Mnaanza, kuna wengine mpaka analaza na anaacha na kesho anarudi, mnaanza asubuhi. Sasa usichukie ukamfukuza mteja huyo. Ni mteja bado, na usikate tamaa. Badala yake mweleze manufaa atakayoyapata. Kitu kingine, usimlazimishe mteja kununua, bali mshawishi. Usimng'ang'anize. Ukijaribishia hiyo nguo unainunua. Nilitumia tena kwenye klipu nyingine kwenye masomo yetu hapa hapa. Unakuta umelala dukani. Mama, nina shida na hicho kitu. Nikinyanyuka unanunua. Kwa hiyo mteja anakuwa usimlazimishe. Anapata shida, ila mshawishi kwa lugha iliyo nzuri. Hata mimi napenda kutokulazimishwa, napenda nishawishiwe. Shilingi ngapi hiki? Mna kitu fulani, hicho hatuna, tuna hiki tu. Kama huwezi kununua hiki basi. Kwa hiyo lugha kama zile hazihitajiki kwenye biashara. Wafanyabiashara mnaonitazama, wajasiriamali mnaonitazama. Kwa hiyo usimlazimishe, usimlazimishe. Kingine, usimkatize mteja anapozungumza. Yeye ndiyo mfalme. Maduka mengi yameandikwa mteja ndiyo mfalme. Mteja ndiyo mfalme. Tunakuhudumia kulingana na uwezo wako. Yafate hayo maneno. Kwa hiyo msikilize mteja anasema nini. Msikilize mteja anasema nini, halafu mjibu kwa upole. Huwa nafurahi sana nikienda benki, jinsi ambavyo unaweza ukawa na hasira, lakini watu wanakuwa wana lugha nzuri kweli. Wakati mwingine huwa napigiwa kwenye simu yangu, huwa napigiwa labda kwa kampuni yangu ya simu ambayo na laini zake. Hana kuuliza, je, naweza nikapata muda wa kuongea na wewe? Ninataka kuongea na wewe. Unaweza kumwambia sasa hivi sina muda, akakwambia saa ngapi utakuwa na muda? Huduma zetu unazionaje? Kitu hiki unakionaje? Kwa hiyo na wewe unamwambia, unaweza ukawa mpaka na ghadhabu. Unachukia, unamwambia juzi nilifanya hivi na hivi mkanifanyia hivi, juzi nilifanya hivi mkanifanyia hivi. Lakini kwa sababu wamefundishwa customer care iliyo nzuri, wanakuwa ni wapole, wanakuwa ni watulivu. Kama huko kwenye makampuni ya simu, kama huko kwenye makampuni ya kifedha, watu wamefundishwa kuwa na lugha nzuri. Kwa nini na wewe usifanye kwenye biashara yako ili uweze kuwa na wateja wengi? Kwa hiyo usimkatize mteja anapozungumza. Usinywe, usivute, wala usile unapokuwa unauza, unapokuwa na mteja. Kuna wateja wengine hawapendi, anakukuta pale unakunywa, wengine wanavuta sigara, wengine wanafanya nini. Kuna wateja wengine wanakuwa hawapendi vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri ukiona mteja ikiwezekana unaweka pembeni. Unamhudumia kwanza, ukishamhudumia ndipo unapoendelea. Usimkejeli mteja. Sio vizuri kumkejeli mteja. Jambo lingine, kumdai mteja kitu kilicho nje ya utaratibu ndipo huduma itolewe. Hii tunaiona kwenye maofisi, tunaiona kwenye makampuni. Mteja anazungushwa, anazungushwa, kumbe kuna kitu kinatafutwa. Sasa hivi tuna rushwa nyingi, tuna rushwa za ngono, tuna rushwa za kifedha, tuna rushwa sijui za chakula, mtu mpaka ulishwe.
Kuna watu wamo maofisini mpaka umpe fedha ndio akuhudumie, atakuzungusha. Kumbe tatizo sio kwa ile huduma, tatizo ni yeye, kwa sababu anatengeneza mazingira ya rushwa.